Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, bila shaka umewahi kusikia ama kujionea, au inaweza kuwa ni wewe mwenyewe ishawahi kukutokea, unampenda mtu ama unapendwa na mtu, lakini wazazi unakuwa ndio hivyo, wao hawajaridhika naye. Na hapa Bongo pia zipo kapo ambazo za watu maarufu ambao wanapendana vizuri, lakini upande fulani wa ndugu zao, inaweza kuwa mama au baba, hawamkubali mwanamke ama mwanaume. Na hususan hii inakuja kwa wanaume, ni wachache wazazi wa namna hiyo, lakini story tumekuwa tukizipata hivyo. Sasa mjadala unaibuka kati ya Dogo Janja pamoja naye Diamond Platnumz. Diamond kipindi yupo katika mahusiano na Wema Sepetu, na hata sasa hivi mama yake na Wema Sepetu anaonekana kutomkubali sana Diamond Platnumz. Napata nafasi ya kuangalia kwa undani zaidi mjadala huu na nikaona sio kesi nikuletee, lakini pia ukiangalia kwa Dogo Janja, mama yake Irene Uwoya yeye amesema hamtambui Dogo Janja, lakini anabariki tu ndoa hiyo na kwamba Dogo Janja hana adabu. Na hata ile siku ya harusi wao walikuwepo, lakini ndugu ambao walienda ni wale ambao hawawezi kusimamia mipango ya harusi. Mama wa Dogo Janja ashawahi kufunguka siku moja kwenye Bongo 5. Na hii ngoja nikusogezee namna ambavyo watu hawa wawili maarufu Tanzania, Dogo Janja pamoja naye Diamond, wanavyokuwa na mahusiano ambayo si mazuri na wakwe zao. Ndoa au uhusiano wa mapenzi bila shaka ni jambo la heri ambayo kila mmoja wetu hupenda watu wanamzunguka kufurahia chaguo lake na kumpa baraka zinazostahili. Yaani unapompenda mtu basi watu wanakukubali mtaani, yaani kila mmoja anataka watu wamkubali kwamba mimi nimependwa na bwana fulani ama mimi nimependwa na binti fulani. Washikaji pia mtaani wa appreciate pia. Ebana, hivyo ndivyo ilivyo kwa watu wengi, lakini hiyo inakuwa tofauti kidogo kwa baadhi ya mastaa wa filamu akiwemo Irene Uwoya pamoja naye Wema Sepetu, ambao uhusiano wao umekuwa ni jambo lisilokubalika kwa wazazi wao. Kwa msemo rahisi unaweza kusema paka na panya, yaani hivi viumbe viwili huwa ni maadui sana, huku wakiamini kwamba wapenzi walionao hawa wastahili. Kwa upande wa wawili hawa zilianza kama tetesi kwamba wanatoka kimapenzi, lakini baadaye wakaibuka na ndoa kabisa. Namzungumzia Dogo Janja pamoja naye Irene Uwoya na kuhalalisha tetesi za kutoka kimapenzi, yani kiselasela tu. Hata hivyo, toka wadai kufunga ndoa, kwa upande wa mama mzazi wa Uwoya amemkana dhahiri, hamkubali Dogo Janja Janjaro kutokea kule Ngarenaro Charia Ara. Mara kwa mara akihojiwa na waandishi wa habari amekuwa akikanusha juu ya kuitambua ndoa hiyo na kusema mwanaye hajafunga ndoa kwani hajahusishwa, pamoja na maneno mengine ya kumponda Dogo Janja, ambapo kutokana na maneno hayo inawezekana kabisa hata akiwa anasali mama Uwoya pengine huomba mbongo flava huyo, yani Janjaro amwache mwanaye, lakini kwa Uwoya imeonekana sikii wala haambiliki. Kwa upande wa mahaba kwa Dogo Janja ndiyo amefika Kigoma mwisho wa reli, na kama kuongea ameamua kumwacha mama yake azungumze tu, lakini anasonga mbele. Na hii tunashuhudia mara kwa mara, story pia na taarifa zimekuwa zinakufikia mara kwa mara. Anyway, ngoja turejee kwenye kapo ambayo inapendwa kweli. Wakati huo ilikuwa inapendwa sana pa Bongo, and this time baadhi ya watu wanatamani kuona kapo hiyo ikirudiana na ikiwezekana kufunga ndoa pia. Namzungumzia Wema pamoja na Diamond Platnumz. Kama ilivyo kwa mama yake Uwoya, kwa upande wa mama Wema Sepetu ndio hataki kabisa kumsikia Diamond. Si mara moja wala mara mbili mama Wema akiibuka na kuanza kumzungumzia live Diamond kwamba hamfai mwanaye na si mtu sahihi. Wakati mwingine amekuwa mpaka akimkashifu kwa kumuita domo, nakumbuka Japokuwa Wema mwenyewe amekuwa akiingia naye kwenye uhusiano na kutoka naye kimapenzi, mama yake hamkubali sana kivile. Sasa pamoja na hayo mengi yanayozungumzwa, break za Wema zinaonekana kutua kwa Diamond Platnumz. Jibu ni kwamba hapana, maana ingekuwa hivyo Wema angekuwa mbali na Diamond kimahaba. Kwani sisi mpya mjini kwa sasa ni kwamba wawili hawa wanatoka tena kimapenzi baada ya kumwagana kipindi cha nyuma, na kama unakumbuka vizuri zile picha za kwenye ule usiku wa Marumboso walivyokuwa wakitambulisha WCB na video mbalimbali ambazo zilinaswa, mshikaji Diamond alikuwa naye Wema Sepetu akisalimiana mahagi kidogo nini. Watu wakasema kwamba Diamond amini Wema alikuwa anataka amkiss Diamond, Diamond akamkataria akaondoka. Haya bana, sasa ili watu hawa wanne wapate furaha na baraka kutoka kwa wazazi wao, ni vyema pia wakakaa wakazungumza, hususan kwa Dogo Janja, kwa sababu Wema bado hatujaona kwamba hawa watu hatujathibitishiwa wamerudiana kutoka kwa kauli za wao wenyewe. Lakini vyema kwa Dogo Janja, sisi kama Mwendokasi TV tumejaribu kutazama kwa undani zaidi, ni vyema akamshauri mke wake waende nyumbani kwa baba na mama, waende nyumbani kwa mama wakakae wayazungumze, na mwisho wa siku aendelee kupendwa Na kwa sababu sisi binadamu pia tunakosea na kusameheana kwa undani zaidi. Hebu jaribu kutuambia chini ya video hii, kutoa mchango wako wa maoni. We unadhani kapo gani aidha zishawahi kuachana au bado zipo kwenye mahusiano? Mume anaonekana hakubariki kwao. Mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.